Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. Sasa kumekuwepo na vitu vingi vimekuwa vikionyesha wazi kwamba vilikuwa vinamuumiza sana Zuchu katika mahusiano yake na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz kama mnavyoelewa ni celebrity mkubwa katika nchi hii ya Tanzania katika tasnia ya burudani. Yaani ni moja kati ya wasanii wakubwa waliowahi kutokea katika industry ya mziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hasa kile ambacho kimetokea kwenye upande wake wa mahusiano, yani Diamond Platnumz, ni kitu ambacho kiko very interesting na watu wengi wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu kutokana na tunavyojua kwamba yani Diamond ana watoto watano, yani ana takriban watoto watano, labda kuna wengine ambao tujui, lakini hajaoa na wala haijawahi kutokea akaoa, na wanawake wengi sana wamekuwa wakitamani sana kuolewa naye. Sasa haijajulikana kwa nini ameamua kufanya maamuzi hayo, na sasa hivi Diamond ana umri zaidi ya miaka 33, lakini ameamua kuwa katika msimamo huo huo, na sasa hivi tunafahamu ya kuwa kwamba yuko katika mahusiano na Zuchu. Na kwa upande wa Zuchu inasemekana kwamba amegoma kabisa kumzalia Diamond mpaka pale atakapoamua kumuoa. Na Zuchu amekuwa akipitia nyakati ngumu nyingi sana, maana kila vibweka Diamond atakalokuwa amekifanya linakuwa linamuaffect directly, yani linamuaffect Zuchu directly. Na yeye mwenyewe pia amekuwa akivionyesha wazi. Mfano, kuna tukio Zuchu alifanya, Diamond alionekana yupo na Zari South Africa. Zuchu akaamua kuachana na Diamond, alafu tena akaja akarudiana. Diamond tena akaonekana anamkiss mdada anaitwa Fantana katika reality show fulani hivi. Sasa Zuchu akaenda akavunja ma TV, akaamua kuachana na Diamond, then wakarudiana tena. Diamond tena huyo huyo katika viwanja vya Posta huko kulikuwa kuna event. Sasa akampandisha ex wake, yani ex girlfriend wake wa zamani sana ambaye anaitwa Sara. Mwanamke ambaye Diamond alimpenda kupitiliza, mwanamke ambaye alimpa nguvu Diamond ya kutafuta maisha, ya kuandika nyimbo kali, ya kuelezea yale aliyoyapitia kwa dada huyo Sara. Wimbo huo kama mnavyofahamu unaitwa Nenda Kamwambie. Ilikuwa imeandikwa kwa ajili ya Sara, na unaambiwa huo wimbo, imagine, kwenye chorus jina la Sara lilitajwa, lakini sasa producer baadaye alimwambia Diamond atoe hilo jina Sara, usitaji jina la mtu katika wimbo wako. Alikuwa anataka wimbo uwe public kwa wote ambao wanaweza kurelate na maisha yao na sio specific person. Maana sasa kwa wimbo ule ulikuwa wimbo hivi, nenda kamwambie Sara jinsi navyompenda mimi. Sasa kwa hiyo yani producer alimwambia atoe hilo jina Sara, ibaki nenda kamwambie. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilionyesha jinsi ambavyo mapenzi yalivyomtesa Diamond Platnumz, yakampelekea kupata ghadhabu ya kufanya kazi nzuri ya kutoa mziki wa Nenda Kamwambie, na ni ngoma ambayo ndo ikawa chanzo, yani chachu katika kufanikiwa kwake kimziki mpaka leo hii. Kwa hiyo Sara ana specific position, yani ana special place yake katika career ya mziki wa Diamond, katika maisha ya Diamond Platnumz. Hasa kwa hivyo basi Zuchu, yani kutokana na hayo yote, alisikia wivu sana kuhusiana na hiyo history ya Diamond na Sara, na hivi karibuni kutokana na hayo yote yaliyotokea mpaka Diamond alipompandisha Sara, alipata umaarufu mkubwa sana, hususan tokea alipopandishwa pale jukwani, mpaka Zuchu akaamua tena kuachana na Diamond, then baadaye wakarudiana. Lakini pia tukaona Sara baada ya ile show akapata interview nyingi sana akiwa anaelezea vitu vingi sana, hususan alivyokuwa anaishi na Diamond Platnumz hata kabla bado Diamond hajawa superstar. Kwa hiyo inavyosemekana kuna nyimbo ambazo Zuchu ameziandika ambazo zinaonekana ni vijembe kwenda kwa Sara, na Sara sasa ameving'amua hivyo vijembe kwa sababu naye Sara ni mtoto wa mjini vile vile. Kwa hiyo vijembe ambavyo Zuchu kaandika katika wimbo wake, Sara ameving'amua na wala hajakaa kimya. Moja kwa moja Sara amedondosha madongo kurudi kwake Zuchu. Na hizi post katika story yake yani zimeibua mjadala kweli kweli. Yani tuseme hii ni issue ambayo imekuwa ikiendelea, issue ambayo iko trending.
Maana huyu Sara sasa ameenda akazungumza mambo mengi sana kumrudishia Zuchu. So naenda kusoma baadhi ya post za Sara alizoandika hivi madongo kuhusu Zuchu. Sasa post za Sara zipo nyingi, naenda kusoma moja moja. Moja anasema hivi Sara: kupendwa kipaji changu, sijawahi kufosi, wanaonijua wanajua hilo. Halo, hapo yani anakuwa anamchamba Zuchu kwamba yeye hafosi kupendwa, yeye anapendwa natural, amezaliwa kupendwa. Nyingine akasema kutakata siku mbili tatu basi imekuwa shida, watu husahau walikotoka, nyie nilale mie. Yani anasema Zuchu katakata tu imeshakuwa shida hapa mjini. Nyingine Sara anaendelea kusema hivi nilivyo ndo alinipenda, na sidhani kama kuna mtu aliwahi kupendwa nilivyopendwa. So wewe ukinidharau, yeye ananiheshimu mpaka basi, na kila mtu aliliona hilo. #TeamNoKufosi. Yani hapa Sara anasema yeye amependwa sana na Diamond Platnumz na hakuna mwanamke ambaye Diamond alimpenda kama yeye. Kwa hiyo yeye yani ni team no kufosi, hafosi, na kila mtu alishawahi kuona hilo. Kwa hiyo ndo hivyo, yeye akimdharau Diamond anamheshimu. Nyingine anasema anayepamiliki hapo ni mpenzi wako, angekuwa na kuogopa kihivyo maex wasingeingia hapo atakavyo na kuongea watakavyo, eti mbingu na ardhi nyie siyajui. Jamani, kumbe Sara naye Mswahili. Nyingine kaandika hivi, eti siwezi kumtoa wapi hapo, kwanza nicheke, kaeka viemoji vya kucheka cheka. Nyingine kasema ndoa imeombwa chumbani mkiwa ndani ya shuka moja, hujaelewa imeombwa kwenye ise. Hapa amesema ndoa imeombwa chumbani mkiwa ndani ya shuka moja, hujaelewa imeombwa kwenye masteji, hujaelewa na sasa inaombwa maredioni. Emu mumuoe jamani, tupumue ka mbona kinga. Yani kwamba Zuchu ni king'ang'anizi. Siwezi kukutoa kwenye nyumba yako na huku unalilia ndoa nyumba ipi sasa nyie jamani? Ehe, kwa hayo ndiyo maneno ya Sara. Sara yule wanenda kamwambie. Ehe. So hizi captions za Sara zimeonyesha ni majibu kwenda kwa Zuchu kuhusu Diamond, kwamba Zuchu yuko very insecure, yani kwamba hajiamini na anahisi kwamba Diamond Platnumz anaweza kurudisha majeshi kwa Sara yule wanenda kamwambie, ambaye ni msichana wake wa zamani sana. Sasa kuna baadhi ya pages zime comment, zimeripoti sana kuhusu hii situation, na kama nilivyoambiwa ni situation ambayo ni topic ambayo imekuwa ikitrend. Naenda kusoma baadhi ya comments. Mmoja anasema huyu ajuza angetulia kwanza, tuko bize kidogo. Mwingine anasema hatuwezi msikiliza Sara kwa sababu hakutaka kiki za kuonekana na Diamond. Yeye aliingia interview kama mteja mwingine tu, na kosa anayo Diamond na Sara aliongea ukweli wao. Zuchu kujiamini kumezidi. Mwingine Zuchu wanamuonea wivu maskini, atatoboa kweli hapo kwa Simba? Vita vimekuwa vikali jamani. Anasema hivi, we Sara, kwanza ujue kutafuta hela, la pili ujipende, maana hata Simba alikupenda wakati wote mko wachafu. Mbona sasa hivi hata kibajaji cha gengeni huna, akupi. Kama anakupenda dada, tafuta hela. Wakati wako ulikuwa, wa sasa wa mwenzio. Tamaa ilikuponza ulipozalau mtu. Sasa acha maneno, wenzio waenjoy wakati wake. Mwingine anasema ndugu zangu, tutafute hela. Diamond 2010 alikuwa sio wa kugombaniwa, alikuwa na mdomo kama kaburi. Mwingine anasema mimi team Sara kwa kweli. Mwingine anasema Kazuchu aka Bibi kashamba sana. Mwingine anasema huyo Sara naye ni mkorofi, alafu aachane na Zu, mbona Zuchu hakumuongelea vibaya? Hemu akwende zake huko. Mwingine anasema nakupenda bure Zuchu, huyo Sara anatafuta kiki halafu hajielewi. Mwingine anasema ila Zuchu kanajiona sijui nani, asimalize maneno, wanaume hawatabiriki. Mwingine anasema huyo naye bibi Sara anatafuta kiki, atuachie Zuhura wetu mwe.
Kila mtu na muda wake bana. Walitamba sasa hivi zamu yake. Ma ex midomo mali yao. Mwingine Diamond 2009 aliitwa Domo, nao wanamgombania. Da. Ndio hivyo, tafuteni hela jamani. Mwingine Zuchu angejua angeachana na haya mambo, hawajui wanaume huyu. Mwingine anasema huyu naye eti kuna aliyependwa kama yeye, mbona wewe ndo ungekuwa pale kama ulipenda? Mfue, hebu tupishe tuachie wetu. Kwa kweli comments ni nyingi sana. Anyways, for more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.